Baba, katika jina la Yesu, tumenyosha mikono kwako Mungu wetu. Tunasema ni asante kwa sababu ya wakati huu mwingine ambao umetupatia wa kulisikia neno lako. Ninaombea kila mmoja katika sehemu hii Mungu wetu, uweze kulituma neno kwa kila mmoja, uweze kumnenea kila mmoja na kumletea baraka zake katika jina la Yesu. Asante kwa neno ambalo litaleta uponyaji, neno ambalo litaleta wokovu, neno ambalo litaleta miujiza, neno ambalo litaleta baraka zetu katika jina la Yesu. Tupiganie Mungu wa ajabu katika jina la Yesu. Asante kwa mtumishi wako, tunasema ni asante kwa kumtuma Ruiru akatuletee neno. Tunakushukuru na kukuinua katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Hebu sema amina mzuri, na tuweze kupiga makofi yetu ili tuweze kulipokea neno. Pigia Yesu makofi mazuri mazuri mazuri.
Inua mikono yako, pigia Yesu makofi. Hallelujah. Pengine mnashindwa, huu mama ananialika, alinialika jana, ni nani? Huo ndio mke wangu, mpigeni makofi. Hallelujah. We are here again this night.
Tuko hapa tena leo si jioni.
And we are going to hear the word of God.
Tutalisikiza neno la Mungu.
Then after that we pray.
Baada ya hapo tutaomba.
Let us read the word of God in the book of Matthew chapter 22
Twasoma kwenye Biblia Mathayo 22 na aya 25.
and there verse 25. The word of God talks about one woman
Neno la Mungu laongeleshea juu ya mwanamke mmoja
who was married by 7 husbands,
ambaye alioleka na wanaume 7 na wote wakaaga, naye pia akaaga.
and all of them died, and she also died. But listen to this scripture.
Lakini sikiza maandiko haya.
Now there are with us 7 brethren, and first when he married a wife, he died, and having no issue, left his wife unto his brother.
Tuko na ndugu 7 waliokuwa wameoa, na baada ya wa kwanza kuoa akakufa akaacha ndugu yake.
Likewise the second also, and the third unto the 7.
Wa pili pia, wa tatu mpaka wa 7 akafuata mkondo ule.
And the last of all the women died also.
Na wa mwisho hata yule mwanamke akafa pia.
All of them died when they married this woman.
Wote wakafa baada ya kuoa huyu mwanamke.
And we are going to talk about how to overcome evil in your family battles.
Na tunaongea vile ambavyo unaweza kuushinda uovu katika jamii yenu.
Overcoming evil family battles.
Unaweza kuushinda uovu katika kijamii yenu.
All of us, we come from families.
Wote tumetoka kwenye jamii fulani.
And I want to tell you, whether you are aware or not, there is battle in every family.
Na ninataka kukuambia kama unafahamu usipofahamu, kuna vita kwenye kila jamii.
Every family, there are battles.
Kila jamii kunazo vita.
And how can you overcome those battles in the family?
Na unaweza kashinda vita za kifamilia vipi?
Some of the problem, you are wondering what will happen to your life.
Shinda zingine unashindwa utamalizia aje kwenye maisha yako.
I want to reveal your secret to you.
Ninataka kufunulia siri leo.
There are battles in the family.
Kuna vita za kijamii.
This family, they had one battle.
Katika familia hii walikuwa na vita moja.
And their battle was in their marriage.
Na vita ilikuwa katika hali ya ndoa.
No one in the family could cross the barrier of the marriage.
Hakuna yeyote angevuka kile kivuko cha jamii.
All of them, they were born 7 sons.
Walizaliwa vijana 7.
And when they were born,
Na wakati walizaliwa,
it was a culture of wife inheritance.
ilikuwa ni katika ile jamii unaweza rithi mke.
The battle that was in their family
Ile vita kwenye jamii yao
was in the marriage.
Ilikuwa katika hali ya kindoa, sio katika biashara.
Not in the business. In the business they were doing very well.
Katika biashara wanafanya bora, sio katika kazi.
Not in career. In career they were doing very well.
Kazini wanafanya vizuri.
Their battle was in their marriage.
Vita ilikuwa katika ndoa yao.
And I want to show you an example. I want to show you a picture
Nataka kuonyesha mfano
that you'll never forget.
ambayo hautaisahau.
That you'll keep on remembering. I want those people to come here. There were 7 sons.
Walikuwa ni vijana 7,
And the firstborn
na yule wa kifungua mimba
got married to this wife.
akaoa huyu mwanamke.
Hebu msalimie. And after some time, he died.
Baada ya muda akafa,
Hebu keti chini kama umekufa.
tayari kwisha.
Then his burial came.
Mazishi yake akaja.
In that family, there were wife inheritance.
Katika familia hiyo ungemrithi mke,
The next one had in the burial, you are the next.
na yule mwingine akasikia kwenye mazishi umeachiwa mke,
Then he came and married the woman.
akaja akamuoa.
Musalimie.
Kusalimia ni kuoa. Haya, na yeye anakufa pia.
And then he died. He died. Kufa kidogo. Then the third one, he came and married the same woman
Watatu pia akaja akaoa yule mwanamke pia, na yeye anakufa kufa.
and also died. Mama anawachwa tu akiwa amesimama.
Aha.
She's not dying.
Yeye hakufi.
Huyu hakuona kaburi tatu. Akasema huyu mama still nitamuoa. Akasema ni mimi next. Na ule alikuwa chairman wa committee akamaliza mazishi ya huyu, akasema sasa mama ndio huyo. Msalimie alafu kuje ukufe. This woman, now there are 4 men in the same family.
Kuna wanaume wanne katika ile jamii.
Sasa unauliza hakuna yeyote hawa wamebaki waongee na mkutano waulizane. Sasa tutakufa kama huu. Huyu mama lazima achunguzwe. Mtu akimuoa anaaga. Hebu enda uoe. Alafu ukiona unajua vile unafanya. Mwingine akafuata. Oa mama. Na mwingine wa mwisho, huyu angetoroka. Uone ujinga ya yale mambo inafuata watu kwa familia. Inafanyika na huwezi ukaangalia ujue haya mambo imemaliza watu wengi kwa familia. Tumeona vile wengine hawakuolewa, waliolewa wakiwa na watoto, na unaona still wengine wale wamebaki wanafuata huo mtindo. Enda. Alafu naye uko hapo. Mama akawachwa akiwa mahali pale, mwishowe akaona hakuna mwingine wa kuoa, wa kumuoa, naye akaenda, hata weenda. Wote saba mpaka mama wakaaga. What is happening? This is a family, family battle. Watu wengine kwa familia wanapigwa sio kwa biashara, vita yao iko kwa ndoa. Mtu anaoa, ndoa haiwezi kasimama. Mtu anaoa pengine kunaweza kuwa na divorce, ama mtu aoe kunaweza kuwa hapati mtoto. Hawa wote saba hakuna mtu alipata mtoto. Wao waliaga na hawakuwacha watoto, waliwacha. Ukiona hii ni makaburi saba na nane ya ule mama. Hiyo ni kusema nini? Hii familia ilikuwa na kifo hakijafika. Hii familia ilikuwa na laana ya kukosa ndoa zao zisimame na laana ya utasa, na ndio ilifika hapo. Nataka kumwambia hamutakufa na hamutaoa mama aage, na wewe hutamaliza wanaume, edeni. Sasa sio, ni mfano. I want you to understand something.
Kuna jambo ninataka ukalielewe.
There are family battles.
Kuna vita za kijamii.
This family of 7 sons,
Familia ya vijana 7 wote walikuwa na vita moja, vita ya kindoa,
all of them had one battle. It was a battle of marriage. Ending up without a child.
na wanamalizia bila mtoto,
Ending up without enjoying marriage.
wanamalizia bila kufurahia ndoa.
It was a battle with a program.
Ilikuwa ni vita, ilikuwa na mpangilio.
If you are not married, you will not die.
Ama haujaoa hautakufa.
But immediately you marry, that is when the problem will arise.
Lakini ukioa pale shida inainuka.
There are problems in some families.
Kuna shida zingine kwenye jamii, wako na mpangilio,
They have program. They cannot attack you if you don't have a job.
haziwezi kukuguza kama hauna kazi.
But immediately you have a job,
Lakini mara tu ukiajiriwa, vita inainuka.
the battle will arise. Some other battles wait you to get your salary.
Vita zingine zinangoja upate mshahara,
They will not arise when you don't have money.
hazitainuka wakati umesota.
That is when somebody will be sick in the family.
Wakati ule ndio kuna mtu anakuwa mgonjwa kwenye jamii, ama mamako akiwa pale kijijini,
Or even your mother in the village. That you hear your mother, after you get the salary, you hear she was knocked down by a cow.
unasikia mamako baada ya kupata mshahara, unasikia amegongwa na ng'ombe.
That's because you want to take your money to the hospital.
Ni sababu pesa zako zapangiliwa kwenda hospitali,
And in the same cow in the house, at home, but it has not been fighting.
na ile ng'ombe haikuwa na shida, haikuwa inapigana mbele.
When you get your money, that is when you shall hear a problem.
Lakini ukipata fedha, wakati ule unasikia shida.
The battle is when you get the money.
Vita ni wakati unapata pesa.
Some others' battle is the battle of sickness.
Wengine ni vita ya magonjwa,
One sickness in the family.
ugonjwa mmoja kwenye jamii,
That sickness is following everyone.
ugonjwa ule unaandama kila moja.
All those people are called maybe by your name.
Wale wanaitanishwa na lile jina katika ile jamii, unapata kuna ugonjwa wa aina fulani, unapata shida ile ile.
In that family, you fight the same sickness. You fight the same problem. Others, they can be the same sisters,
Wengine ni wadada
having the same battle.
wanakuwa na vita inafanana.
Nobody will keep the marriage, the family.
Hakuna mmoja atadumisha ndoa.
Nobody will have a husband for 5 years.
Hakuna mtu ataoleka zaidi ya miaka 5.
Nobody will be married without a baby before getting married.
Hakuna mtu ataoleka kabla aweze kuwa na mtoto.
It's a battle in that family.
Ni vita katika ile familia.
But lift up your hand and say, in the name of Jesus, every battle in my family is coming to an end today.
Katika jina la Yesu, kila vita katika jamii yetu katika mwisho leo.
I prayed for one family.
Kuna familia moja niliombea.
In that family, if you are called, there is one name that maybe the firstborn is called John.
Ika ile familia, kama yule kifungua mimba anaitwa Yohana,
All the firstborn in that family called the same name.
kifungua mimba wote wanaitanishwa na lile jina,
The grandfather name.
jina la babu.
They were not crossing to 40 years.
Hawakuwa wanapitisha miaka 40.
The one who had tried
Yule alikuwa amejaribu sana miaka 40,
40 years on his birthday,
siku yake ya kusherehekea kuzaliwa.
as they were celebrating, they were saying, this one will close.
Baada ya kusherehekea wanasema huyu anaonekana kama atafuka.
He died that day, the day of birthday.
Alikufa siku hiyo, siku ya kukumbuka kuzaliwa.
Because in that family, those who are called that name, they shall not cross 40 years.
Sababu katika ile jamii wale wanaitanishwa na lile jina hawavukishi miaka 40.
It's the battle in the family.
Ni vita kwenye jamii,
And there are many people listening to me.
na kuna wengi wananisikiza.
Just I want you to think.
Ninataka uwaze na uwazue, wazue juu ya familia yako.
Think about your family. If you want to know there is a battle,
Kama wataka kujua kuna vita, angalia dada zako ama uangalie ndugu zako.
look at your sisters or look at your brothers. If there is a common problem,
Kama kuna shida inafanana, kuna shida inafanana, labda katika ndoa, labda kwenye biashara, labda kwenye kazi, labda katika afya,
it's a common problem. Maybe in the marriage, maybe in the business, maybe in career, maybe in health. The common problem.
yani shida inafanana, hiyo ni vita.
That is a battle. Why am I saying this?
Kwa nini nasema hivi?
These 7 brothers, all of them, they had a common problem.
Hawa ndugu saba wote wako na shida moja, walikuwa wanakufa
They were dying. When they get married, their neighborhood, they were getting married and they were not dying.
wakioa tu, Hata majirani walikuwa wanaoa na hawakuwa wanakufa.
Their battle was not their marriage.
Vita yao haikuwa kwenye ndoa.
You can look even at your neighborhood.
Unaweza angalia majirani
You discover your battle is not their battle.
uone ile vita unapitia sio ile wanapitia.
Some other people battle is business.
Wengine vita yao ni biashara.
That you have businesses.
Utakuwa na biashara kama huyu mwanamke
Like that one woman. She got married 7 times.
alioleka mara 7.
You as you can, it can be said you have tried to have business 7 times.
Unaweza kuwa umejaribu kuwa na biashara mara 7.
You have tried this one.
Umejaribu hii na imekataa.
It is failing. You are trying this one. It is failing.
Unajaribu hii inakataa.
7 of them.
7.
You try to change the kind of business.
Unajaribu kubadilisha biashara.
You say, now I will not sell this product.
Nasema sasa sitauza bidhaa hii, wacha nijaribu manguo.
Let me try clothes. Then you try, it fails.
Unajaribu inaanguka.
You say, let me try cabbages.
Nasema wacha nijaribu kabichi, inaanguka.
Then it fails. You say, let us now try fish.
Wacha nijaribu samaki, tena inaanguka.
Then it fails. Then you say, let me go back again to the market.
Sema wacha nijirudi tena kwenye soko, wacha nijaribu viazi, tena inaanguka.
Let me try potatoes. Then it fails. Until you conclude you are not a business person.
Mpaka unafikia kwenye tamati. Mimi siwezani na biashara, sababu kuna vita katika jamii.
Because there is a battle in your family. No one can have a business.
Hakuna mtu anaweza kuwa na biashara.
Others you try.
Wengine
You try this job.
unajaribu kazi inaanguka.
Then it fails. Then you try another one.
Unajaribu hii, sababu kuna vita.
Because there is a battle. And I'll tell you where the battle is.
Kwambia mahali vita iko.
These 7 sons, if anybody else outside this family would have married this woman, that person would have survived.
Hawa wana 7, kama mwingine nje ya jamii hii angeoa huyu mwanamke, yule mtu
Would have survived. I'll tell you the reason.
angeishi hai. Kwa nini?
There's one woman in the Bible.
Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia alikuwa anaitwa Ruthu ama Ruthu,
She was called Ruth. And Ruth. And the mother was called Naomi.
na mama mkwe alikuwa anaitwa Naomi.
Naomi and the husband,
Naomi na bwanake kwenye kitabu cha Ruthu
in the book of Ruth, they left their motherland.
waliacha nchi ya kuzaliwa kwao, wakaenda kwenye nchi ya Moabu, na wakaenda pale wakiwa na wana wao vijana wawili, wana wao wawili vijana, wakaoa wanawake wawili.
They went to the nation of Moab. And they went there with their 2 sons. And their 2 sons, they married 2 wives. And after some time, these 2 wives, these 2 sons, they died.
Na baada ya muda hawa wanawake wawili, hawa vijana wawili wakaaga dunia, wakaacha bibi zao.
And they left their wives. Even the husband of Naomi
Hata mume wa Naomi hata yeye akafa.
also died. The family was left with 3 widows.
Familia ikaachwa na wajane watatu.
One widow who was a mother
Mjane mmoja ndiye mama yao, na sasa hana mtoto.
and now childless. Another 2 young widows,
Na kuna wajane wawili ambao ni wachanga, ambao hawana watoto.
childless. And then after some time, these 2 wives,
Baada ya muda hawa wajane wawili wachanga,
when Naomi was going back to Bethlehem,
wakati Naomi alikuwa anarudi Bethlehem, mmoja wao akamwandama Naomi
one of them followed Naomi. And she got married.
na akaenda akaoleka
A husband called Boaz.
na mume anaitwa Boazi.
The one who married him, he did not die.
Yule aliyemwoa hakufa, waliishi na akawa na mtoto,
They lived and they had a baby. They had a generation until David.
wakawa na ukoo kizazi mpaka Daudi.
The other one, Orpah,
Na mwingine anaitwa Orpa, yeye akaenda akaoleka.
she got married. But once they got married by the sons of Naomi,
Na wakati mwanzo walioleka na wana wa Naomi,
because in the blood of the son of Naomi there was premature death,
katika damu ya wana wa Naomi kulikuwa na kifo cha kabla ya wakati, wakaaga.
they died. But when Ruth was married by another blood,
Lakini wakati Ruthi aliolewa na damu nyingine,
where the Battle is not premature death.
Mahali vita sio kufa kabla ya wakati.
She lived for many years.
Aliishi miaka mingi.
What am I saying? The battle in your family, it is in the blood of your family.
Ninasemaje? Vita katika jamii iko katika damu ya kifamilia.
It flows in the blood of your family.
Inaweza kutiririka pale kwenye damu ya kifamilia.
Even if you leave this nation,
Hata ukitoka kwenye nchi hii uende kwenye nchi nyingine, hiyo vita itakuandama.
you go to another nation, that battle will follow you. The network of that battle is your blood.
Kule kile kinakufuata ni kwenye damu ile.
That in every blood, in every family,
Ile damu katika kila jamii kuna kile kimeandikwa,
there is what is written. If it is written sickness, if it's written cancer,
kuna kile kimenakiliwa. Kama ni maradhi, kama kimenakiliwa ni saratani,
all the family people, they are cancer flows in their blood.
watu wote wa jamii hiyo ni saratani.
That is when you go to the hospital.
Unaenda kwa hospitali,
Some sicknesses, the doctor will tell you to go to the laboratory
magonjwa mengine wanakuambia nenda kwenye chumba cha majaribio, wakajaribu damu yako, na pale ndio mara nyingine daktari atakwambia ya kwamba shida, rudi nyumbani ukaangalia mizizi kutoka nyumbani.
to check your blood. And that is why sometimes the doctor will tell you, this problem, go back home, trace it from home. Because in the blood of your family,
Katika damu ya kifamilia
there are blessings and curses.
kuna baraka na laana,
And the way to come out of those curses,
na njia ya kutoka kwenye zile laana.
this is the answer I'm going to give you.
Hii ndio jawabu nakupa leo.
Everybody say there is power in the blood of Jesus.
There is power in the blood of Jesus.
Say it again, there is power in the blood of Jesus.
There is power in the blood of Jesus.
To delete what is written in your family blood.
Kufuta kile kimeandikwa kwenye familia ya kwenu.
That problem that flows there,
Hiyo vita ambayo damu inatiririka pale,
you must apply the blood of Jesus.
lazima uhusishe damu ya Yesu.
Because in the book of Revelation,
Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya 11
chapter 12, and there verse 11, the word of God said they overcame by the blood of Lamb.
nasema walishinda kupita kwa damu ya Yesu.
Then in the book of Hebrews,
Na pia kwenye kitabu cha Waebrania
12 verse 24,
12:24
it says the blood that speaketh better things.
nasema damu inenayo mambo mema,
So the blood has power to overcome
sababu damu iko na uwezo wa kushinda
what is in the blood of your family.
kile kiko kwenye damu ya kijamii,
The blood has power.
na damu iko na nguvu.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu iko na nguvu ya kunyamazisha
It has power to silence what the blood of your family is speaking.
kile damu ya kifamilia yenu inanena.
Every blood in the family, it has a voice.
Kila damu katika kijamii iko na sauti.
It says what will happen.
Nasema vile itakavyofanyika na vile imeandikwa.
There's what is written there. So if your blood, it says marriage is not forever in your family,
Kama damu ya kwenu inasema ndoa haitadumu,
you must be divorced.
lazima kuwe na talaka.
No matter who will marry you,
Hata kama utaoleka na nani,
or no matter who you will marry.
hata kama utaolewa na nani.
It's not the women who are divorced.
Yaani sio wanawake wanatalakiwa, sio wanawake peke yao.
Not only women. I have met with several men who are divorced by women.
Nimekutana na wanaume ambao wanatalakiwa na wanawake,
And then they tell me their family, there is no one who has a wife for a period of years.
na wananiambia katika ndugu zetu hakuna yeyote aliye na mke.
That is in the blood.
Hiyo iko kwenye damu.
Some of the blood is written failure.
Damu zingine zimenakiliwa kuanguka,
Some of the blood is written premature death.
zingine zinaandikwa kufa kabla ya wakati,
Some of the blood is written misfortunes.
zingine zimeandikwa yani kuwa na mikosi,
Some of the blood is written rejection.
zingine zinaitwa kukataliwa.
That is why you find wherever you go,
Hivyo ndivyo unapata kila mahali ukienda, hata wale wasiokujua wanakukataa.
even people who don't know you, they reject you. When you try, you want to enter in a matatu,
Hata ukienda kuingia kwenye gari la usafiri na hata haijajaa,
and it's not even full, conductor just look at you and reject you.
yule mlipishaji anakuangalia anakukataa.
That is why in a hotel,
Hata kwenye hoteli.
wewe ndio unaushiwa mara ya mwisho, umeingia, umeitiza chakula, lakini unaona waiter wanakuzunguka kwa sababu kuna alama ya rejection. Everyone must reject you. Hata kwa duka ukinunua, unasema niko hapa, shika pesa yangu.
Ule shopkeeper anakuangalia na kuambia we ngojea, kwa sababu damu yenu imeandikwa kila mahali unaenda lazima uwe rejected. Lakini sema siku ya leo nimekataa.
Nimekataa.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
I refuse to be rejected.
I refuse to be rejected.
Ndio unaenda interview, watu wale wengine wanachukuliwa, wanahesabiwa kwa gate, wanasema we kuja, we kuja, we kuja. Unajaribu kuinua mkono, unaambiwa mkono ni wa nini? Ndio umefanya mambo kwanza iwe wasi, unaambiwa we kwanza enda, kwa sababu kuna rejection imewekwa ndani ya damu ya kule umetoka. Inua mkono wako juu, sema nimekataa.
Nimekataa.
Kutoka siku ya leo, kutoka siku ya leo, damu yangu itasafishwa.
Kutoka siku ya leo. Kutoka siku ya leo. Yangu itasafishwa.
Kwa sababu in the book of First John
Katika kitabu cha Yohana wa kwanza ya kwanza 9,
chapter 1 verse 9, he said the blood of Jesus cleanses every sin.
damu ya Yesu inatakasa dhambi.
So it can clean your blood.
Inaweza takasa damu yako.
And the battle of the family shall come to an end.
Na hiyo vita ya kijamii itafika mwisho.
And this is one night.
Na usiku huu
I am saying to somebody, this is one night.
ninasema leo ni jioni yako.
This is one night.
Leo ni jioni yako.
This is one night.
Leo ni usiku wako.
This is one night.
Leo ni siku wako.
Say every battle.
Every battle.
Say in your language, every battle following me from my family, every battle in my blood today expire in the name of Jesus.
Bara yote ĩnomagĩrĩra kuma kũrĩa njiarĩtwo, bara yothe nĩ thakame-inĩ ũmũthĩ kinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
That's the battle in the family.
Ile vita kwenye jamii,
The way you look like your family people,
vile unaonekana kama ni mtu anaweza weka jamii
that means how everything should do should follow your life.
ile, inasema ya kwamba kila kitu kifuate ile ulivyo.
I know by now you can look at the battle in your family.
Najua mpaka sasa unaangalia ile vita ambayo iko kwenye jamii.
It may be academic.
Inaweza kuwa ni kwa ajili ya kimasomo.
That is a level academically.
Kimasomo kuna mahali ambapo hakuna mtu anapitisha.
Nobody go beyond primary school. Go beyond primary school.
Hautapitisha shule ya msingi ama haupiti shule ya upili, sababu kuna damu.
Or go beyond high school. Because there is a blood that says you cannot go beyond.
Sema hauwezi pita hapa, lakini kuna jibu la mtu.
But I have an answer for somebody. There is one whose blood can wash your blood.
Kuna mmoja ambaye damu yake inaweza kuosha damu yako, na damu yako vita ifike mwisho, ifike mwisho.
And your blood, the battle can come to an end. The battle can come to an end. There are only three types of blood.
Kuna damu aina tatu: damu ya Yesu, damu ya wanyama na damu ya binadamu.
The blood of Jesus, the blood of animals, the blood of men. There is no blood of Satan.
Hakuna damu ya shetani.
Only three bloods.
Damu mara tatu,
And the blood that can wash your blood from and give you victory from any battle
na ile inaweza osha damu ya kupatia ushindi kutoka kwa vita yote ni damu ya Yesu ambayo inaweza shinda ile vita,
is the blood of Jesus. That can finish that battle. And that blood will overcome that battle.
na hiyo damu itashinda hiyo vita.
I will pray for you.
Nitakuombea hiyo vita kwenye jamii.
That battle in the family. How many people are tired of the battle in the family?
Wengi wamechoka kwenye vita.
How many people want victory? How many? Lift up your hand if you want victory.
Inua mkono kama wataka ushindi.
Any battle that is following you, we are going to pray, and that battle shall come to an end.
Kila vita inakuandama, tunaomba na hiyo vita itafika mwisho.
Don't wait for that sickness to finish you.
Wacha kugoja ili ule ugonjwa ukakumaliza.
Don't wait for that battle to come to you.
Usigoje ile vita ije kwako.
We are going to pray.
Tunaomba,
No matter the battle have finished everyone.
haijalishi ile vita imemaliza kila mtu, kama ni wewe pekee yake umebaki.
If you are the one remaining, you shall become a testimony. Tuombe katika jina la Yesu. Father, in the name of Jesus Christ, we are here and we are declaring the battle in the family is coming to an end. To everyone here. In the name of Jesus, by the blood of Jesus.
Amen. Yes.
Father, we thank you in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Sasa ningetaka kwanza tuinamishe nyuso zetu. Uko mahali hapa, vita ile kubwa ni vita ya dhambi. Ni vita ya shetani kufinyia na dhambi. Na ungetaka kusema vita ya kwanza ile nataka damu ya Yesu nisafishe, ni vita ya kutoka kwa dhambi. Tukia tumeinamisha nyuso zetu popote ulipo, na ungetaka kusema mimi vita ya dhambi nataka kumpokea Yesu, nataka kuokoka, inua mkono wako. Ungetaka kusema vita ya dhambi ningetaka iniondokee, inua mkono wako popote ulipo. Inua mkono wako straight.
Inua mkono wako popote ulipo, hata huko nyuma, inua mkono wako straight. Unasema vita zote za kishetani, vita zote za dhambi, nataka zifike mwisho. Inua mkono wako kabisa, ndio tuombe na wewe straight. Inua mkono wako kabisa, inua mkono wako kabisa, ndio tuombe pamoja na wewe, na ndio mpokee Yesu awe mwokozi wa maisha yako, na vita yote imekufuata. Inua mkono kabisa, usichoke katika jina la Yesu. Inua mkono sasa. Nataka uweze kukuja mbele, hasa kukuja hapa mbele. Wewe umeinua mkono, haraka kuja hapa mbele, hasa kukuja hapa mbele. Kuja hapa mbele ndio tuombe. Usiogope, hasa kukuja mbele. Hata nyinyi mko huko mbali, kujeni hapa mbele. Mnasema vita zote za dhambi, vita unataka kushindana, unataka mpokea Yesu awe mwokozi wa maisha yako, hasa kuja mbele. Usidanganywe na shetani, usidanganywe na hawa maisha. Hii maisha ni ya muda mfupi, na haya maisha ina mwisho, lakini kupokea Yesu utaishi milele na milele. Kuja hapa mbele, usiogope, usiogope marafiki zako, hata wao wanamhitaji Mungu. Kuna kijana mmoja alikuwa anataka kuokoka, akaambiwa na kijana mwingine, hapana, usiokoke, wewe sio mtu wa kuokoka, wewe sio mtu wa kawaida. Akakataa kuokoka. Wakienda nyumbani akagongwa na gari na akaaga. Ule alimwambia asiokoke, mazizi yake akaokoka. Na yeye ndiye alimwambia usiokoke, kwa barabara akagongwa na huyu akaokoka. Pengine ni marafiki zako, unaona mmevutana sana na wao, kila mtu ako na maisha yake. Nataka kukuambia, karibia hapa, mpokee Yesu na maisha yako itabadilika, na maisha yako haitakuwa ya kawaida. So tunakupatia dakika moja ukuja hapa mbele na Mungu atakuokoa katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Nataka nyinyi mmekuja hapa mbele, nataka mseme nyuma yangu. Semeni, Bwana Yesu, tumekuja kwako.
Yesu, tumekuja kwako.
Sema, nimekuja kwako.
Nimekuja kwako kutoka siku ya leo, nimekupokea uwe mwokozi wa maisha yangu.
Kutoka siku ya leo, nimekupokea uwe mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe dhambi na makosa, nisafishe na damu ya Yesu.
Nisamehe dhambi na makosa, nisafishe na damu ya Yesu.
Kutoka siku ya leo nitakufuata kwa maisha yangu yote.
Kutoka siku ya leo nitakufuata kwa maisha yangu yote.
Asanti kwa kuniokoa katika jina la Yesu.
Asante kwa kuniokoa katika jina la Yesu.
Ndio nimekiri. Hebu tuombe sasa.
Ndiyo nimekiri.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa hawa wapendwa, umegusa maisha yao kutoka siku ya leo wameokoka.
Amen.
Nimewafungua, nimewapea neema ya wokovu. Sasa imefika juu yao, maisha yao imebadilika. Asante Baba, kwa sababu utawalinda, utawasaidia, watasimama mpaka Yesu arudi. Asante Baba, katika jina la Yesu ndio tumeomba. Amen. Sasa mumeokoka, maisha yenu imebadilika na mmempokea Yesu.
Amen.
Na nitamuombea tena yale mambo inafuata kwa familia zenu. Nitamuombea haya mambo yote, yale maisha, yale shida ziko kwa damu, nitamuombea. Lakini kabla nimuombee, ningetaka muende pale kidogo, na ndio sasa nitamuita tena. Hebu pitieni hapo na Mungu ambariki.
Amen.
Wale wako hapa ni wagonjwa, wale wako hapa wanasumbuka kwa ndoto mbaya, wale wako hapa wamefinyiliwa na shetani na uchawi na mambo yoyote. Ungetaka mkono wa Mungu, hasa kukuja hapa mbele kabla sijaombea hao mambo mengine. Kuja hapa mbele, umesumbuliwa na magonjwa, umesumbuliwa na uchawi na wachawi, umesumbuliwa na ndoto mbaya, ungetaka mkono wa Mungu, kuja hapa mbele haraka ndio tuombe na Mungu atakugusa katika jina la Yesu. Kuna watu hapa, kuna maneno ilinenwa juu ya maisha yao na ikanenwa kinyume, na naona hao mambo kama inafanyika, hao maneno haitakuwa vile ilinenwa, na wale walinena kinyume na maisha yenu wataona mkibarikiwa katika jina la Yesu. Let us pray now.
Tuombe sasa.
Father, in the name of Jesus, I take power and authority, and I declare by the power in the blood of Jesus.
Baba, kwa jina la Yesu, chukua nguvu na mamlaka, na ninatangaza kwa nguvu katika damu ya Yesu ambayo ilishinda kupitia kwa damu,
Why said they overcame by the blood of Jesus. Whatever battle in the blood of everyone who is here, battle of marriages, battle of career, now I declare that battle come to an end.
vita yoyote ya damu, yeyote aliye hapa, vita ya kifamilia, vita ya kazi, sasa natangaza vita zifike mwisho.
Battle of finances, whatever is written in their blood against them, I apply the blood of Jesus.
Vita ya kifedha, yoyote katika damu yao kinyume nao, sasa ninagusa damu ya Yesu, ninatangaza kupitia kwa damu ya Yesu, ninafuta chochote kimeandikwa kinyume nao katika jina la Yesu, na ninaandika kile Ambacho sasa ni ushuhuda.
And I declare by the blood of Jesus, I delete what is written against them now in the name of Jesus. And I write what is against it is a testimony now. Where it is written, divorces, I declare no more divorce in your family.
Mahali pameandikwa ya kushindwa. Sasa natangaza hakuna kutalakiwa katika jamii.
Where it is written, premature death, I declare long life, long life, long life.
Imeandikwa kukufa kabla ya wakati. Sasa ninatangaza kuishi maisha marefu, maisha marefu.
Where it is written, failure in the business, I declare success in the business.
Mahali imeandikwa kuanguka kwa biashara. Ninatangaza kushinda katika biashara katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I delete anything written against you.
Ninafuta chochote kimeandikwa kinyume na wewe.
And I declare by the blood of Jesus, receive your miracle now.
Ninatangaza kupitia kwa damu. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako katika jina la Yesu.
Receive your miracle now. In the name of Jesus. Nikataka wale wako hapa, inueni mikono yenu juu sasa. Inua mikono yako juu. Sasa natangaza katika jina la Yesu, nguvu zote za magonjwa, nguvu zote za mapepo, nguvu zote za uchawi, nguvu zote za ndoto mbaya, kama vile mumekuja hapa, nataka kutangaza ukombozi sasa. Natangaza ukombozi sasa, namfungua sasa, natuma nguvu za Bwana, nafunga aina yote ya mapepo, aina yote ya magonjwa, aina yote ya uchawi na uganga. Pokea nguvu za Bwana sasa, anza kufunguliwa. Nimetangaza mwanze kufunguliwa sasa, mwanze kufunguliwa sasa. Nguvu za Bwana zianze kufanya kazi. Kuna minyororo, kuna nguvu za giza zinavunjwa sasa. Hii pokea nguvu sasa. Minyororo yote ya shetani ivunjike sasa. Nguvu zote za giza zivunjike sasa katika jina la Yesu. Mapepo yote, mapepo yote ile imefuata maisha yenu, naishika mateka sasa katika jina la Yesu. Naishika mateka, naichoma na moto, naichoma na moto sasa, naichoma na moto sasa. Wale wameshikwa na nguvu weka hapa katika jina la Yesu. Natuma nguvu za Bwana, natuma nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Inua mikono yako kabisa, inua mikono yako kabisa. Hizo nguvu zimefunga maisha yako, na isifunga na situmia moto sasa katika jina la Yesu. Natuma nguvu za Bwana, natuma nguvu za Bwana, na kufungua sasa, na kufungua sasa, na kufungua sasa, na kufungua sasa, na kufungua sasa kutoka kwa nguvu zote za giza, na kufungua sasa. Natuma nguvu, natuma nguvu, maroho yote ya uganga, maroho yote ya uchawi, maroho yote imefuata maisha yako, inua mikono kabisa, inua mikono yako kabisa, na kufungua sasa. Laana zote sasa nasikemea, nasinenea, nasitumia moto, nasifuja sasa katika jina la Yesu. Natangaza kutoka siku ya leo, aina yote ya laana sifike mwisho saa hii katika jina la Yesu. Rakasakatala baba baba baba, rekazeketeria baba baba, maroho yote ya kuzunguka saa hii katika jina la Yesu naitumia moto sasa. Natangaza ichomeke, natangaza ichomeke katika jina la Yesu. Shakatala balabalabus, rakasakatala balabalabus. Natangaza uponyaji sahihi, uponyaji sahihi katika jina la Yesu. Weka mkono mmoja kwa kifua. Wale wagonjwa, mkono mmoja kwa kifua, weka kwa kifua. Sahi katika jina la Yesu. Unapona sahi, unapona sahi katika jina la Yesu. Natuma uponyaji, natuma nguvu za uponyaji sahi katika jina la Yesu. Pote uko mgonjwa, pokea uponyaji sahi, pokea uponyaji sahi. Naondoa haya magonjwa, naondoa hizo shida zote zimefuata mwili wako. Naondoa magonjwa, naondoa magonjwa katika jina la Yesu. I declare in the name of Jesus, be healed now, be healed now. Natangaza uponyaji sasa katika jina la Yesu. I declare healing now. Pokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Wale wanasumbuliwa na ndoto mbaya, inueni mikono yenu juu. Ndoto zote za minyama, ndoto zote mkipigwa na watu usiku, ndoto zote mbaya za kulala na watu, sahi katika jina la Yesu. Nafunga, nafunga all those husband wife, husband spirit husband, spirit wives. Na wafunga sasa katika jina la Yesu na kuachilia kutoka kwa maroho. Natangaza sasa katika jina la Yesu, katika ulimwengu wa ndoto zako, saa hii ufunguliwe katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Natangaza uponyaji in the name of Jesus. Sasa angalia kule ulikuwa mgonjwa, kama uchungu umefika mwisho, inua mkono wako. Umekuja hapa, kuna ugonjwa, kuna maumivu na imeenda. Imeenda, angalia kule kulikuwa kukuuma. Angalia, angalia. Na kama umepona, inua mkono wako. Umesikia kuna kitu kimefanyika, magonjwa imeenda, uchungu umeenda, inua mkono wako. Hallelujah. Sema sitarogwa tena.
Sitarogwa tena.
Inua mikono yako juu. Sema kutoka siku ya leo, mikono yangu imebarikiwa.
Kutoka siku ya leo mikono yangu imebarikiwa.
Wachawi hawataniweza katika jina la Yesu.
Wachawi hawataniweza.
Nini imefanyika kwa huyu dada?
Dada alikuwa anasema alikuwa anaumwa na mgongo sana, hakuweza kuinama, lakini baada ya maombi ambayo umemfanyia ana uwezo wa kuinama sasa.
Nini ungefanya lakini unafanya sasa?
Sikuwa naweza kuinama hivi, nilikuwa nikiinama Nasikia uchungu sana.
Lakini sasa unaweza inama kidogo tuone hapo. Amen. Umepona na huo ugonjwa umefika mwisho. Barikiwa sana, barikiwa sana. Nini imefanyika kwa huyu dada?
Dada anasema ya kwamba alikuwa anaumwa na kichwa sana, lakini baada ya maombezi kimeacha ghafla.
Kimefika mwisho, hutakuwa na hiyo shida tena katika jina la Yesu. Barikiwa sana. Nini imefanyika kwa huyo dada?
Anasema alikuwa na kizunguzungu, alikuwa anaanguka, lakini hata saa hii baada ya kuombewa amesikia hiyo kizunguzungu kimekwisha.
Ulikuwa umeanguka kwa muda mgani?
Nilikuwa nimeanguka nikalala kwa hospitali wiki 2 kama nimechomeka.
Ehe.
Nikaenda kuchomwa huku na kwingine huku.
Lakini saa hii nini imefanyika?
Ninasikia sasa nikiwa mtu, na nilikuwa ninakunywa pombe na sitaki kukunywa tena, wacha iishe na ifike.
Ulikuwa ukikunywa pombe na unaanguka, lakini saa hii umeamua, umeokoka.
Tena na bwana wangu.
Ungetaka kuokoka saa hii?
Nilikuwa nimeokoka saa hiyo, nilikuwa naanguka kwa
Ulirudi nyuma, hata meno ikagongwa. Sasa ungetaka sasa kurudia Yesu.
sasa niko kwa Yesu saa hii.
Saa hii umeokoka, utaki pombe. Pombe ya mwisho ulikunywa lini? Ya mwisho.
Si hata saa hii nilikuwa nimesema nimeachana na bwana wangu niende kwa club nikakunywa pombe.
Ngoja, sema nyuma yangu, kutoka siku ya leo nimetoka kwa dhambi,
Toka siku ya leo nimetoka kwa dhambi,
Nimetoka kwa dhambi,
nimetoka kwa maisha ya ulevi,
nimetoka
nimetoka kwa maisha ya ulevi
na nimeokoka na sitaanguka tena
na nimeokoka na
sitaanguka
katika jina la Yesu.
sitaanguka tena katika jina la
katika jina la Yesu.
Ndio nimekiri.
Yesu. Hiyo
Amen. Amen. Barikiwa sana. Barikiwa sana, barikiwa. Amefurahi sana. Msaidieni na hapo. Sasa hawa wako hapa. Nataka kumtangazia kutoka siku ya leo. Vile mumekuja kwa haya madhabahu, mumefunguliwa katika jina la Yesu. Nguvu zote za giza zilikuwa zimemfuata, zimefika mwisho. Amen. Endeni salama, hamuna mapepo. Saa ile mlipanda hapa ilienda. Nataka kumtangazia kutoka saa hii mumepona na Mungu amembariki katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Endeni mkashuhudia, mtarudi hapa kushuhudia in the name of Jesus.
Amen.
Amen. Amen. Barikiweni sana. Wale waliokoka jana, hebu salimia watu na waambie jina lako na waambie uliokoka. Hivyo tu.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Philip Karanja, niliokoka jana na nikachagua Yesu kama dereva wangu na niko tayari kutembea safari zote zake, na mwisho wa hii crusade naenda kuondoa hii yote.
Amen, amen. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Uliokoka jana. Unasikia namna gani? Ungetaka kuambia ule hajaokoka ni nini anafanya?
Wenye hawajaokoka waokoke. Nilikuwa nakula miraa nikiharibu maisha yangu, lakini saa hii nasikia niko sawa.
Uraikaraga haria, uraikaraga o hau, urarĩagĩra haria. Ona arĩa mararĩa haria mere no kari
Hata saa hii wateme wakuje hapa.
wakuje wabadilike. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina yangu naitwa Lea Wanjiku Wanjama, niliokoka hapa siku ya jana na nampenda Mungu sana, na nitasema na neno moja kwa Psalms 141 verse 2 inasema, "May my prayer be sent to you like an incense, and lifting up of my hands be like an evening sacrifice." Hiyo ni neno ambayo nimesoma na imenifanya nisonge mbele kila siku. Nampenda Mungu sana na naendelea na yeye.
Uliokoka jana? Ulisoma hiyo lini?
Jana.
Jana. Wewe ni kama mhubiri. Barikiwa sana, karibu sana, utasimama kabisa.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick Osinya Wanyama kutoka Busia. Na jana kama sijafika hapa, huyu kijana mwenye nimebeba aliniambia, baba, nipeleke kwenye hiyo gari inaenda. Nikasema sitakataa vile mtoto ameniambia kufanya. Kwa ukweli nilifika hapa, lakini wakati pastor alisema yule anajisikia kuokoka asonge hapa karibu, mi mwenyewe nilijipata nimesonga mbele.
Huyu mtoto ndio alikuambia umpeleke crusade.
Ndio.
Huyu ndio aliyefanya rais akakwambia nipeleke crusade. Mtoto unaitwa nani? Unaitwa?
Peter.
Unaitwa Peter. Eh? Uliambia daddy akuje crusade? Akulete. Nikuonyesha wewe utakuwa mhubiri. Sasa hiyo hata Busia tutakuja na Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Karibu sana, karibu sana. Tupigie Yesu makofi.
Kila mtu kucheza kucheza. Haya, piga kita hivi. Ni kama kwa